Bwana, baada ya kifo cha Bibi Kevi, sasa bwana mkubwa Devan ndo anabidi arithi uongozi wake, maana yake yeye ndo anabidi apewe uongozi. Sasa anakaribisha viongozi wote wa familia tofauti tofauti, anaanza sasa kuwapa semina kwamba anaweza kaongoza, akiwaambia kwamba inahitaji sasa hivi katika uongozi wake tamaa iwekwe pembeni ili waweze kuwa pamoja na waweze kuwa pamoja. Watu wengi kweli walikubali hoja za bwana mkubwa Devan, lakini kuna watu baadhi ambao Chavus pamoja na Elias hawakubaliana na zile sera alizokuja nazo, huku akiuliza kwamba ni nani anayemfahamu huyu Hazari. Hasa kwa upande wa pili hapa nakutana na Aziza akiwa pamoja na mama yake mkwe pamoja na bibi Uzunka. Sasa hawa wawili kama kawaida wanapenda kuzuzana, yani ugomvi muda wote, ikafanya bibie Aziza aondoke aelekee zake kupanda lift. Kule bana lift ikafika. Hasa ndani ya lift huko bana, huyu bwana mkubwa pamoja na mke wake walikuwa wanafanya mazungumzo kwamba wanataka nde juu wakashiriki. Sasa bibi Aziza akaniambia hivi, huko juu kuna kikao. Kaambia oh, sasa sisi mbona tulikuwa tufahamu hichi kitu, huku akipewa sifa kwamba wameweza kumiliki hoteli hii nzuri wakiwa na umri mdogo. Kwa upande wa pili huku Devan anaendelea kupewa maswali atafanya nini katika uongozi wake, huku Devan akiendelea kujitetea kwamba kama kuna mtu yote anampinga asepe, yani akae mbali na yeye, hataki kufanya chochote kile. Sasa katika mazungumzo yanaendelea, bibi Aziza akatokea pamoja na wale wageni. Hasa yule mgeni akamshuhudia kuna mhudumu mmoja ataka amfyatulie bwana mkubwa Devan risasi, kisha yule jamaa akakimbia. Hapo ndo tamaki ilipoanza. Bibi akaanza kumtafuta yuko wapi Devan, lakini mdogo wake akamwambia, dada wewe tulia. Watu wote ilibidi wamtafute yule jamaa. Jamaa kweli bwana, huyu hapa akaingia kwenye 18 za umchizi. Umchizi akamdhibiti na kumweka chini. Kwa hivyo kumweka tu chini, wale vijana bwana mkubwa Devan akaenda akamchukua. Kisha Devan akamwambia hivi, kulikoni? Kuna nini? Kuna nini? Hasa kwa upande wa pili, bibi ZELIHA anaenda kuwaambia kwamba amekubaliana na swala la yeye kuolewa, kwamba moyo wake upo tayari. Huku akiambiwa kwamba aende akajiandae, usiku wa leo atakuja hapo. Aende akajiandae. Bibi kweli katoka zake nje akaenda zake sasa kujiandaa. Akati toka nje bana, akakumbukia ile njozi ambayo aliota, huku akisema kwamba hapana, sitaweza kuolewa na mtu nisiyemfaa. Sasa akati narudi ndani, akamsikia yule imamu akisema kwamba ZELIHA atatumika kama chambo ya kumfanya Hamit aendelee kubaki hapo. Bibi baada ya kujua ule kweli, uchizi sio uchizi, pawa inaisha aishi, hasa akaanza kukumbukia mambo mengi, jinsi alivyoanza kuingizwa mkenge, alivyokutanishwa na yule imamu. Yaani ni mambo mengi, sababu anaona kama walikuwa wanamcheza. Akakumbuka hadi Yusufu alivyomfukuza dada yake, alikuwa anamwambia kwamba dada yake ndo anamfanya yeye anakosa amani, ndugu zake walikuwa wanamwashia moto. Bibie alianza kuchanganyikiwa, pumzi inaisha aishi, miguu inachoka ichoka, yani hoi hai. Hasa kwa upande wa pili huko, huyu bodyguard alikuwa anaambia kina Summit pamoja na Fidan kwamba wajifunze jinsi ya kujilinda, maana yake atafundisha jinsi ya kujilinda, huku akisema sawa. Hasa kati anaondoka hivyo akamkuta dada yao yuko, dada unalia, dada kulikoni, mbona unalia, tuambie. Azina Fidan mdogo wangu, wewe usiniache. Wadogo zake walimkumbatia ZELIHA huku akimuuliza dada kulikoni, kulikoni, ila bibie ZELIHA hakusema chochote.